So guys, how are you watu wangu? Unajua kuna hii kazi ambayo tunaifanya ya kusaidia watu ambao hawajiwezi, na mtu yote ambaye anaweza kuita hii kazi ni content, anaweza kuwa anajikozea, kwa sababu guys, this is about calling, ni ile roho ya kuitwa. So nilikuwa ninapita nikaona huyu mzee ni kama anaenda kazi, wacha tuwe baraka kwake. Hey, mzee, habari?
Eh, nzuri.
Hey, unaendelea namna gani?
Ah, salama salama.
Naona ndio unaenda kazi.
Naenda kazi.
Sasa mimi mzee naitwa Meshack. Na mimi nilikuwa natembea tembea kwa hii barabara, nilikuwa nimeenda kutafuta kibarua na sijapata. So nilikuwa naomba kama unaweza kuwa na 10 bob tu unisaidie, angalau ni kule ndizi hapo mbele, nitashukuru.
Ah, mimi ndiye ni popo sina. Lakini niko na njugu hii nakula tu.
Oh, hii ndio unakula.
Mm.
Hata basi unaweza nipe yako tu, nipe yako kidogo. Asante. Asante sana.
Ile ingine.
Asante sana kabisa. Asante. So hii ndio lunch ama hii ndio Hii ndio sapa yako?
Hii ndio sapa yangu.
So unaenda mpaka wapi mzee wangu?
Hapo kwa Tina tu.
Kwa Dina. Kwa Dina ni wapi?
Hapa hapa.
Kwa Dina, oh, hapa hapa karibu.
Hapa karibu hapa.
Oh. Sawa mzee, basi tuko pamoja.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Thank you guys. Kama kawaida tu vile ambavyo tunakuwa na roho ya kusaidia, wacha tuwe baraka kwa huyu mzee. Naona ni mzee ambaye naona ni kama miaka zake zimesonga sana na ni kama anaenda kazi ya soja I think. So wacha tuwe baraka kwake leo. Ah, mzee. Hello mzee. Habari. Sasa acha nikwambie kitu. Asante sana kwa njugu. Na mimi naitwa Meshack. Tusimame tu hapa kidogo, kuja hapa tusimame hapa kidogo.
Mimi naitwa Daniel Juma.
Daniel Juma. Na mimi ni mtumishi wa Mungu. Na mimi nilikuwa ninapita kwa pikipiki. Unaona ile pikipiki iko pale, ni mimi niko nayo. Na nikaona unatembea na ni kama unaenda unafanya kazi ya soja.
Na kazi ya soja tu.
Kwa hii umri wako.
Tufanyaje?
Hali ni hiyo.
Hali tu ni hiyo.
So leo I think kwamba kwa sababu umekuwa mzee wa roho nzuri, nilikuwa tu nakuja kwako kupima, si eti nilikuwa nakuja kwako sina 10 bob. Mimi leo nataka niwe baraka kwako. Leo nataka niwe baraka kwako mzee. Hii pesa ni yako. Chukua hiyo pesa ni yako. Yaani tu juu tu haukuwa na 10 bob, lakini uliona kwamba unipatie jugu mbili tatu. Hiyo pesa nimekupatia.
Oh, asante.
Hiyo pesa ni yako.
Asante sana.
Hiyo pesa ni yako mzee.
Asante, asante, asante.
Umetoka mbali, maana nimeona ukitembea mguu.
Nimetoka mbali.
Umetoka mbali sana. Chukua hii pesa nyingine ni yako, ongezea hapo. Ongezea hapo. Unafanya kazi ya mjengo?
Nafanya usoja tu.
Unafanya kazi ya usoja. Umefanya kwa miaka ngapi?
Miaka mingi sana.
Uko na watoto?
Niko na watoto, watoto 9.
Watoto 9. Na wakusaidia ama bado ni wadogo?
Vingali vitoko, vingali tu vitoko vitoko, lakini wengine wakubwa wako Nairobi.
Wako huko Nairobi. Nao hawakumbuki ama namna gani?
Wakumbuki mimi au watoto wakumbuki mimi?
Hawakujali.
Hawakujali.
Na ndio maana sasa uko na miaka mingapi mzee?
30 na 47.
47. So kumaanisha we ni young tu, ni ile tu shida ndio imefanya, unajua unaonekana kama 60 years. Lakini maybe ni ile shida tu ndio inafanya maybe unachapa.
Ndio hiyo. Si ndio hiyo?
Chukua hii pesa nyingine mzee, ongezea hapo. Hii pesa yote ni yako. Hesabu hiyo pesa ni yako leo. Leo mimi nataka kuwa Mungu wako. Mungu alikuwa ametumana. Panga vizuri sasa uweke kwa mfuko, hiyo pesa ni yako. Unaamini kama hiyo? Leo ulikuwa unatarajia kama unaweza kupata kitu kama hiyo?
Hakuna. Hakuna.
Haukuwa unatarajia.
Hakuna.
Unaweza kusema nini kwa Mungu?
Wewe huyu Mungu.
Yes.
Kama anaona.
Yes.
Kama anaona tu.
Yes.
Mungu wangu huyu. Pia akuone na wewe.
Anione na mimi. Hebu ningeomba hiyo pesa uhesabu ni ngapi, so that kuna pia mtu ambaye ako hapa angetamani aseme kwamba hey, Apostle Meshack alipofika kwa ule mzee, kwa sababu nimeona tu umekunja kunja ukaweka kwa mfuko, so watu hawajajua ni pesa ngapi, na hiyo ni pesa yako, si eti kuna mtu anakuibia, ni pesa yako na ni pesa ya ukweli.
Unaona vile Mungu anakuja? Umetembea mguu sana.
Nimetembea mguu.
Unaanza kutembea saa ngapi? Kutoka saa ngapi?
Saa hii ni saa ngapi? Natoka nyumbani saa 10, saa 10.
Saa hii ni saa 11. Unatoka nyumbani saa 10?
Natoka nyumbani saa 10.
Ehe.
Alafu
Unafika kazini saa ngapi?
nimefika kwa kazi saa 12.
Saa 12, kutoka saa 10, so saa 10, saa 11 up to saa 12. Ukitembea kila siku.
Kila siku, kila siku, kila siku. Kila siku, yaani kila siku.
Oi.
Unaona?
Mungu leo amesema hata saa hii tukimalizana saa hii utatembea. Si utapanda pikipiki, alafu tena ukifika kazini kesho asubuhi, si unaona watoto wako na kitu ya kukula. Acha mzee hesabu pesa yake pole pole. Guys, wacha tukue baraka kwa watu kama hawa kwa sababu Hii iko tano.
Hii iko tano. Hii iko tano.
Weka kwa mfuko tano, 500 weka kwa mfuko. Weka kwa hiyo side nyingine. Hesabu hiyo ingine tena. Tuone ni ngapi. Na Mungu akubariki sana. Kwa majina yako umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Juma.
Daniel Juma. Thank you. Daniel Juma, hesabu hiyo tu haraka haraka, hesabu hiyo haraka haraka so that tumalize.
Mimi naitwa Daniel Juma.
Hiyo ni 100, hiyo ni 100, hiyo ni 200, hii na hiyo ingine ni 300. So toto hiyo ni shilingi 800. Kama utu kwa watu, tumekutendea utu, na wewe kesho Mungu akikusaidia utendee mtu mwingine utu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante.
Yes.
Asante sana.
Asante.
Mungu wa amani akubarikie hata wewe pia.
Yes. Amen. Nimeshukuru sana na uwe na wakati mwema na tutaonana tena. Unaweza nipatia pia namba yako so that tunaweza communicate. Thank you so much.